Ni saa 4 asubuhi na katika uwanja wa kampuni ya saruji hakuna shughuli yoyote inayoendelea, ila kuna kikosi kikuu kilichojihami na vitoa machozi tayari kukabiliana na fujo iwapo litatokea. Upande wa pili wa barabara, zaidi ya wafanyikazi 300 wamejitenga baada ya kuzuiwa kuingia kazini licha ya kurauka ili kuendelea na shughuli zao.
Sisi watu wa East African Portland Cement tunapenda amani, hatutaki watuletee polisi, hatupikani na polisi.
Tuko kwa haki yetu.
Tuko kwa haki yetu na tunademand haki yetu in peace.
Kadri ya wafanyikazi 1353 hutoa huduma zao ili kufanikisha kampuni hii ya saruji, huku 320 miongoni mwao wakiwa wafanyikazi wa kudumu. Hata hivyo, kutokana na madai yaliyozuka baada ya waziri wa viwanda Amason Kingi kuifuta kazi bodi inayoshika usukani katika kampuni hiyo kwa madai ya ufujaji pesa na hata ufisadi.
Kwa roho yangu kabisa na wote wafanyikazi wa East Africa Portland Cement, we are not ready to work with Mr. Kepha Tande.
Kuzuiwa kwa wafanyikazi hawa kutoingia kurejea makazini mwao kumeigharimu kampuni hiyo milioni 270 ya faida, huku wote wakiapa kutorudi iwapo mkurugenzi mkuu Kepha Tande na mwenyekiti wa kampuni hiyo Mark Ole Karbolo watarudi kuendeleza operesheni za kampuni hiyo.
The reason why the staff, a section of the staff, are now saying that they will not work with me and the chairman is because certain politicians invaded the factory, forcefully entered the factory without any invitation from the management, and told the workers not to allow us to work there. That's an incitement of the highest degree.
Hata hivyo, katibu wa kudumu kutoka Wizara ya Viwanda amerudi kotini ili kukata rufaa uamuzi wa koti wa kuregesha bodi hiyo ya wakurugenzi wanne kuiendesha kampuni hiyo. Licha ya hayo, wakurugenzi hao wanaahidi wafanyikazi hao kuwa hakuna atakayepoteza kazi yake na kuwa hawana uhusiano wowote wa kuwazuia kuendelea na kazi zao.
I always operate within policy and procedure. I will never operate outside that in matters of the company. And if people want me to operate outside policy and procedure, I have always said no. I am saying no now, and I'll continue to say no.
Inadaiwa kuwa swala la ukabila linaanza kupenya katika kubaini ni nani haswa atakayeshika uongozi wa kampuni hiyo ya saruji ya East Africa Portland. Huku malumbano kati ya Wizara ya Viwanda na wakurugenzi kutoka kampuni ya saruji yakiwa bado yanatokota, ifikapo tarehe 19 mwezi huu, koti peke yake ndiyo itakayotathmini iwapo kufutwa kwa wakurugenzi hao ulikuwa na maana yoyote. Saida Swaleh, KTN Leo, Athi River.